Wako hapa. Bishop, tuendelee kuombea serikali, tuendelee kuombea Mheshimiwa Rais na naibu wake Mheshimiwa Naibu wa Rais, ili waweze kuwa na bidii ambao wameonyesha kwa miaka 2.5. Wameweza kuamua economy yetu ya Kenya. Inflation ilikuwa 9.8, kwa sasa iko 3.8. Shilingi ilikuwa kati ya dola na shilingi 168, saa hii iko 128. Mafuta ya petroli ilikuwa juu, saa hii iko chini. Mafuta ya kupikia ilikuwa juu, saa hii iko chini. Bei ya unga ilikuwa 240, saa hii iko 120, 140. Jameni, rais amefanya kazi hajafanya? Amefanya kazi hajafanya? Ndio tunasema ya kwamba miaka 2.5 ndio imeisha. Tuone sasa mwaka hii ingine moja vile rais na naibu wake wanasukuma hii serikali na Kenya yetu, na wale ambao wako na fitina, wako na chuki, wale ambao wanasemanga ni wa shares, wale sasa wanasema serikali ama Kenya ni ya relatives. We can't build a nation when we balkanize our communities with shares, with cousins, with regions. We can only build a nation when we work together as a people of one nation, one flag, united under the boundaries of the Republic of Kenya. We are all sisters and brothers as a nation. Maneno ya kusema ile region ile ingine, mlima, sijui baharini, sijui cousins, hiyo yote ni maneno ambayo haina msingi wowote wa kuendesha Kenya yetu mbele. Kenya itaendelea mbele kulingana na vile rais na naibu wake wanatuonyesha kila siku ya kwamba we are one nation, we are brothers and sisters, we are guided by one national anthem, we are guided by one flag and single boundaries as a people of the Republic of Kenya. Kwa hivyo kwa hayo mimi nasema ni asanti to on this side, were it not for going to school and ensuring that they do well in the education, they will not have been in such a position. So we normally say education is the only equalizer we have in this world. Mtoto wa maskini na watajiri watakaa katika meza moja kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo tuko hapa kuhakikisha kwamba we are supporting all the education initiatives, not only in our county Embu, but also in all corners of the Republic of Kenya. And I know indeed the government of Mheshimiwa William Samoei Ruto is truly committed in ensuring the education system from the primary school to secondary school to TVET colleges to other colleges to the universities are supported and are giving proper training and skills to the young people of the Republic of Kenya. And that's why we are here kwa mwaliko wa Bishop, na tunakushukuru sana Bishop kwa kutualika ili tuweze kuja kujumuika nawe pamoja na wanafunzi na wazazi.
Nataka nimshukuru His Excellency na Deputy President na viongozi mawaziri kwa sababu wameweza kupatiana pesa ya capitation ya shule zetu wanafunzi waweze kusoma. Ya pili, kuna propaganda ambayo imekuwa ikipigwa hadi kwamba pesa za exam hazijapatianwa. Mimi kama mbunge nataka niwaambie kwamba katika bajeti yetu ya taifa tumeweka hizo pesa na tumeweka hata pesa ya capitation. Wazazi, mnafurahia hiyo?
Kusema pesa haiko ya capitation pia tumeweka, and in this government hakuna ministry hupata pesa mingi kuliko Ministry ya Education. So we are confirming to you ile umuhimu tuko nayo kwa masomo. As
Watu wa Embu tunamuomba mushikilie hii serikali ya Kenya Kwanza, na kwa sababu tuko kwa maneno ya masomo, I want to say we've never gotten a government that has ever employed so many teachers, over 70,000 of them, within a span of 2 years. Hebu pigieni serikali makofi.
The government is making sure our primaries, our JS and the senior secondary schools have teachers. And remember, on top of the 70,000 teachers that the government has done within a short of 2 years, September we are also employing 24,000 teachers. That is to make sure aciari ciana citũ citinaga arutani a gũthomithia.